Karibu sana katika taarifa za Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Timu ya Bunge Sports Club yakabidhiwa bendera tayari kuwakilisha nchi katika mashindano ya mabunge ya Afrika Mashariki nchini Uganda. Na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu soka Tanzania Bara Young Africans kufanya ziara mkoani Kigoma, huku mchezaji wake wa zamani Ali Yusuf Tigana aliyefariki jana akizikwa leo jijini Dar es Salaam. Salum Mwenye Mkuu na taarifa zaidi.
Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai amekabidhi bendera kwa timu ya Bunge Sports Club katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, ambayo inakwenda kushiriki michuano ya mabunge ya nchi za Afrika Mashariki Kampala nchini Uganda. Michuano hiyo inaandaliwa na Bunge la Afrika Mashariki kila mwaka, ambapo timu ya bunge hushiriki katika michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu na pete, na amewataka wachezaji kuhakikisha wanafanya vizuri zaidi kuliko kipindi kilichopita.
Nilijipanga sana kwamba na mimi niweze kuja Uganda, lakini naona hesabu zinakataa. Lakini bahati nzuri tunao uwakilishi wa kutosha, naibu yupo, viongozi wa timu wapo, mama yetu mama mlezi yupo, hakuna kitakachoharibika. Tunachokiomba kule tu ni nidhamu, tunaomba bidii. Ni michezo ya viongozi, lakini tunashindana.
Na mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara Young Africans wanatarajia kuwasili mkoani Kigoma kwa ajili ya ziara, ambako pia watacheza michezo miwili ya kirafiki, wakati huu ambao ligi kuu ya soka Tanzania Bara ikiwa imesimama kwa ajili ya mashindano ya CECAFA. Ziara ya timu hiyo imeratibiwa na wanachama na mashabiki wa timu hiyo, na hapa wanaeleza zaidi.
Wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga na wapenzi mindakindaki wa Yanga wajitokeze kwa wingi kuilaki timu yao ambayo ni kipenzi cha watu wengi hapa Tanzania. Yanga ndio ina washabiki wengi kuliko timu yoyote. Yanga ni mabingwa wa kihistoria na ina muda mrefu haijakanyaga hapa mkoani.
Mara ya mwisho Yanga kuja mkoani Kigoma ilikuwa mwaka 2004 2003. Ilikuja kucheza ligi ya daraja la kwanza dhidi ya Mbanga, ligi daraja la kwanza dhidi ya FC Reli.
Katika ziara hiyo Yanga itacheza na Mwamgongo FC na timu nyingine itakayotangazwa hapo baadaye ambayo huenda ikawa ni kutoka nje ya nchi. Wakati huo huo, maziko ya aliyekuwa mchezaji wa zamani wa timu hiyo Ali Yusuf Tigana aliyefariki jana amezikwa leo katika makaburi ya Masaki jijini Dar es Salaam. Mchezaji huyo alifariki katika hospitali ya Amana alipokuwa akipatiwa matibabu. Enzi za uhai wake, Tigana aliitumikia klabu hiyo katika vipindi viwili tofauti, msimu wa mwaka 1994-95 na baadaye msimu wa 2001-2004. CLOUDSMEDIA Group inatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki wote walioguswa na msiba huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asante Salum Mwenye Mkuu kwa mkusanyiko wa taarifa hizo. Tuangalie viwanjani kimataifa, ambapo klabu ya Chelsea imepunguziwa adhabu ya kutosajili na sasa inaweza kufanya usajili kuanzia dirisha dogo la Januari mwaka 2020. Taarifa na Edgar Kibwana.
Shirikisho la soka duniani FIFA limeipunguzia klabu ya Chelsea adhabu ya kutosajili wachezaji katika madirisha mawili makubwa ya kuanzia mwezi wa sita, na sasa klabu hiyo inaweza ikasajili wachezaji wapya kuanzia mwezi Januari mwaka 2020. Kupungua kwa adhabu hiyo ya Chelsea kunatokana na rufaa ambayo klabu ya Chelsea ilipeleka katika mahakama ya michezo maarufu kama CAS na rufaa yao kufanikiwa. Adhabu ya Chelsea ya kutokusajili wachezaji katika madirisha ya usajili ilitokana na kukiuka taratibu za kusajili wachezaji wenye umri mdogo na hivyo kupelekea FIFA kuifungia klabu hiyo. Wakati huo huo, klabu ya Everton imemfukuza kocha wake Marco Silva kutokana na mwenendo mbovu wa timu hiyo. Marco Silva ambaye amedumu kwa muda wa miezi 18 katika klabu ya Everton amefukuzwa rasmi katika klabu hiyo baada ya kupokea kichapo siku ya Jumatano cha magoli 5-2 dhidi ya wapinzani wao Liverpool katika mchezo wa ligi kuu ya soka nchini England. Huyu anakuwa ni kocha wa nne tangu kuondoka kwa David Moyes kuifundisha klabu ya Everton, kwani kabla Marco Silva makocha wengine waliofundisha klabu ya Everton katika muda mfupi ni pamoja na Roberto Martinez, Ronald Koeman, Sam Allardyce pamoja na Marco Silva. Kocha wa zamani wa klabu ya Everton David Moyes anapigwa chapuo ya kurejea kuifundisha klabu hiyo, lakini bado klabu ya Everton haijatoa tamko lolote, huku nyota wa zamani wa timu hiyo Duncan Ferguson akipewa ukocha wa muda wa kuifundisha klabu ya Everton.
Mwisho wa taarifa za Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.